Tunamtazama Kibu Denis. Kibu Denis yuko wapi? Kibu Denis ameelekea wapi? Na kwenye line hapa tunaye semaji la Kafu. Habari za asubuhi, semaji la Kafu.
Salama kabisa, habari ya kwako bwana?
Bwana, mimi niko vizuri sana, bila shaka ubaye ubwela
Tangu umehamia Crown hatujazungumza kabisa ndugu yangu.
kabisa, na leo tunazungumza, manake mimi na wewe tumetoka mbali semaji.
Vibaya mno, baya ubwea. Lete habari bwana.
Na bila shaka tuko pamoja na Msimbazi huko, raha raha tele huko.
Msimbazi raha zimetaradadi, raha mpaka tunatamani dunia ingeongezwa mbele.
Sasa semaji, unajua mengi ya Simba Day yamesikika na yanaendelea kuchukua nafasi, lakini swali tu la msingi kutoka kwangu, yu wapi Kibu Denis, semaji la Kafu?
Nachoweza kuthibitisha ni kwamba Kibu Denis bado hajajiunga na kambi mpaka sasa, na pengine taarifa za uhakika kabisa angeweza kutoa mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, kwa sababu yeye ndiye anayewasiliana na mchezaji moja kwa moja. Mimi kwa upande wangu, kwa idara yangu, nachoweza kuthibitisha tu ni kwamba ni kweli Kibu Denis hajawasili kambini mpaka sasa, na kutowasili kwake huko anayepaswa kwa upande wetu sisi kama Simba hatuna changamoto yeyote na mchezaji. Tumetimiza yote matakwa ya mchezaji kwa maana ya kumwongezea mkataba, kumlipa fedha zake zote za usajili, lakini vile vile kumwelekeza kwamba anapaswa kuwasilisha hati yake ya kusafiria ofisini kwa Simba ili tukamkatie visa aweze kwenda na wenzie. Na hayo ndiyo ambayo yeye sasa hajayafanya kwa maana ya kuwasilisha passport yake ili tumkatie visa. Kwa hiyo kwa nini hajawasilisha na kwa nini hajaja mpaka sasa kwenda kujiunga na wenzie? Pengine mtendaji mkuu anaweza akawa na majibu, na bahati mbaya mawasiliano hayo ya mimi na yeye hayajafanyika ili anipe majibu kwa nini Kibu hajafanya au la. Kama mnaweza mkaenda mbali zaidi, kwa sababu ninyi ni waandishi na mko hapo kwa ajili ya kutafuta ukweli wa mambo, mkamtafuta Kibu Denis mwenyewe akawaambia kwa nini mpaka sasa hajajiunga na kambi.
Hii tunaweza kuita ni utovu wa nidhamu kwa Kibu Denis.
Siwezi nikasema hivyo, manake hapo binafsi nitakuwa na mhukumu, na mimi ni kiongozi, siwezi kutoa hukumu ya namna hiyo. Lakini kwa upande wetu kama taasisi tumefanya kila kinachowezekana na tumefanya yote ambayo yanatakiwa kufanywa kwa mchezaji. Mchezaji ndiye ambaye mpaka sasa hajatimiza wajibu wake.
Na kanuni zipoje kwa mchezaji ambaye anakuwa msumbufu? Manake kila taasisi huwa ina taratibu zake, semaji la CAF.
Tunazo code of conduct ambazo ni sijajua kichwa chake kinaitwaje hapo, kanuni zetu za miongozo ya klabu, ambayo kwa hili linaloendelea ndicho ambacho kitakwenda kuchukua hatamu kwa maana ya kumchukulia hatua mchezaji, lakini ni mpaka atakapoitwa akazungumza akasema kitu gani kilikuwa kinamsibu, na baada hapo kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Ndio. Na taarifa zilizopo ni kwamba amepata timu Marekani. Hili mnalijua Simba?
Hatulijui na hatuna wasiwasi nalo hata kidogo, kwa sababu ni mchezaji wetu, ana mkataba na Simba wa miaka 2, mkataba mpya kama ilivyo Crown Media. Kwa hiyo wala hatuna mashaka hata kidogo. Akipata timu taratibu anazifahamu, timu yake ije iulizie ofa, baada hapo biashara ifanyike.
Na taarifa ambazo Ahmed Ally nimezifuatilia, inaonekana hivi sasa kuna mvutano mkali sana kati ya mtendaji mkuu na Kibu Denis. Kibu anataka kurejesha mzigo wote mliompatia, lakini nyinyi Simba mnataka dola 600,000.
Kuna vitu viwili. Kwanza hilo sina uhakika nalo kama kuna huo mvutano, lakini kuna vitu viwili. Kuna signing fee ambayo mchezaji anasainishwa akalipa, lakini kuna fedha ambayo Mchezaji anatakiwa alipe anapovunja mkataba. Zinaweza zikafanana. Kwa mfano, umemsajili mchezaji kwa milioni 5 na kuvunja mkataba gharama zake zinakuwa hizo hizo milioni 5.
Ndio.
Lakini inaweza kawa umemsajili mchezaji kwa milioni 5 lakini kuvunja mkataba ikawa ni milioni 10. Kwa hiyo anapotaka kuvunja mkataba anatakiwa kulipa milioni 10, sio kurudisha milioni 5 ambayo amepewa. Kwa hiyo tafsiri yake iko hivyo, na uzuri hapo kuna wataalamu wengi wazuri wakina Hansi hao wanaweza wakafafanua vizuri kwenye hilo swala ambalo nimelizungumza hapo.
Na ndio.
Lakini mimi binafsi kama msemaji sina uhakika kama kuna hiyo kitu ya kutaka kurudisha fedha ya usajili ambayo amepewa.
Na kocha Fadlu hamuulizii Kibu.
Fadlu anataka wachezaji wote wawe kambini ili aweze kumuona kila mchezaji na jina lake analo mkononi, kwa sababu tulimpa majina ya wachezaji wetu wote. Kwa hiyo anataka kuona kila mchezaji ili akifanya maamuzi ya kutengeneza kikosi, ya kutengeneza lineup, awe wachezaji wote amewaona. Kwa hiyo ni lazima mwalimu aulizie silaha zake zote ziko wapi.
Semaji, tukiachana na hili la Kibu Denis, yu wapi Aishi Manula? Kwa baadhi ya wasikilizaji, baadhi ya wanasimba pia wanamuulizia Aishi Manula.
Aishi Manula pamoja na Israel Patrick Mwenda bado hawajajiunga na kambi, lakini hao wote wawili sina majibu ya moja kwa moja kitu gani kinapelekea wasijiunge na kambi. Nitakapopewa taarifa nitakuja hapa Crown Media FM kwenda kuwajulisha Watanzania nini kinaendelea kati ya watu hao wawili.
Inaonekana ni wachezaji wasumbufu hawa.
Siwezi kusema hilo kwa kweli.
Na vipi swala la Lameck Lawi? Na mwisho wa siku wanasimba pia wanamsubiria mchezaji ambaye mmemtambulisha, semaji.
Ya Lameck Lawi kesi yake iko TFF, kamati ya sheria na haki za wachezaji.
Ndio.
Bado hukumu haijatoka, na kama imetoka basi kwangu binafsi haijanifikia. Kwa hiyo tunasubiri hukumu. Baada ya hukumu tutawaambia kitu gani kinaendelea.
Lakini ni mchezaji wenu huyu.
Sisi ni mchezaji wetu, na ndio maana tumekwenda kushtaki TFF kusema kwamba huyu ni mchezaji wetu, lakini kuna watu wanataka kutupoka mchezaji wetu.
Na hii changamoto kweli kweli, semaji, mbona kama mmeuanza msimu kwa bilinge mbilinge sana?
Hakuna changamoto, hakuna changamoto hata kidogo. Paul Mkali, futa kauli yako.
Ndio.
Simba tuko imara, tuko madhubuti mno. Wachezaji wote ambao hawajawasili kambini mpaka sasa hawatuathiri hata kidogo kwenye maandalizi yetu. Maandalizi yetu tunayofanya yamekamilika na yanakamilika kwa asilimia zaidi ya 100. Hawa ambao hawajakuwepo, yani wangekuwepo tungefurahi, lakini kuto kuwepo kwao hakutuathiri hata kidogo. Ni kama kachumbari tu mbele ya pilau. Ukiipata unafurahi, unakula chumbari, unakula pilau na kachumbari. Lakini ukiikosa hiyo kachumbari unagonga pilau lako vizuri, unashiba na unafurahi. Kwa hiyo hatuna matatizo hata kidogo. Tumeuanza msimu kwa ubora, kwa utimilifu. Zaidi ya wachezaji 26 wapo kambini pale Misri, hatuna mashaka. Hivyo ni vikosi viwili na wachezaji wa akiba wanapata kwenye kila timu. Kwa hiyo tuko vizuri mno, Paul Mkali.
Maana yake hata KMC pia na Awesu Awesu nao pia wanasikika wakibainisha ABCD nyingi kweli kweli kwamba Simba hakufuata utaratibu.
Tutalimaliza hilo, wala lisikutie mashaka. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sisi ni Simba Sports Club na huu ni mwaka wa ubaya ubwela. Haya yote yatakwisha kabla hata ya tarehe 3 ya mwezi wa 8.
Au Simba mnatumia ukubwa wenu kuwakandamiza hawa dagaa dagaa?
Hapana, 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 hapana. Kusema kweli, tunafuata misingi na sheria na taratibu za usajili. Sisi ni wataalamu mno kwenye masuala ya usajili, tunafahamu vizuri mno masuala ya kanuni na sheria za usajili. Kwa hiyo hatuwezi kumkana, kwa sababu Hatutaishia leo kuchukua mchezaji KMC. Kwa hiyo KMC ni watu ambao tunawategemea kwenye kufanya nao biashara. Kwa hatuwezi kuharibu mahusiano baina yetu sisi na KMC. Kama ilivyo kwa Coastal Union, hatuwezi kuharibu mahusiano baina yetu na pamoja na yote yaliyotokea kwenye sakata la Lawi, lakini bado tunawategemea Coastal Union kwenda kufanya nao biashara.
Ahmed, tuzungumzie maendeleo ya kikosi. Tumemsikia kocha, lakini pia tutaizungumzia Simba Day. Moja kati ya wachezaji ambao wanaimbwa kweli kweli ni Jean Charles Ahoua. Mchezaji huyu ambaye semaji hujampamba kweli kweli, lakini taarifa nilizozifuatilia inaonekana ni silaha yenu kubwa sana msimu ujao.
Huyo Jean Charles Ahoua, mashine hiyo kutoka Ivory Coast, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno.
Ndio.
Ni mchezaji kusema kweli, unaweza ukamzungumzia mpaka ukamwaga machozi. Ni mchezaji anayefahamu mpira, anayejua mpira, na ni mchezaji ambaye umri wake ni umri wa kazi kweli kweli. Jean Charles Ahoua anacheza namba 8, Jean Charles Ahoua anacheza namba 10. Ni mchezaji ambaye anakuja kuifundisha Afrika namna ya kuchezesha timu. Yaani anacheza boli kama anapiga gitaa. Yaani watu wanacheza mziki, anacheza boli. Ni mchezaji kusema ukweli, nisimalize maneno, tarehe 3 ya mwezi wa 8 utamuona. Alafu tarehe 8 ya mwezi wa 8 utamtazama namna ambavyo anafanya kazi. Yaani Jean Charles Ahoua, tulikuwa wapi Simba kumpata siku zote mchezaji wa kiwango hiki?
Naam, Ahmed, mengi sana Msimbazi utaendelea kuzungumza, lakini hebu tuitazame Simba Day. Tayari kila kitu bila shaka kinakwenda katika mpangilio ambao Simba mmeweka, manake umebainisha kwamba hakuna tamasha kubwa barani Afrika zaidi ya Simba Day.
Simba Day ndiyo tamasha kubwa la klabu duniani, na hilo lazima kila Mtanzania akaelewa. Hakuna tamasha kubwa duniani kama Simba Day, na hii inapaswa kuingia kwenye kitabu cha kumbukumbu cha dunia, Guinness Book of History. Na Simba Day inapaswa kuwa ni urithi wa taifa wa dunia, yani katika maajabu 7 ya dunia Simba Day inapaswa kuingia humo. Itoke ajabu moja iingie Simba Day kwa ukubwa wake, ubunifu wake na ubora wake. Tarehe 3 ya mwezi wa 8 utakwenda kuthibitisha maneno yangu, na maandalizi yake tayari yameshaanza. Na kesho tarehe 24 tunakwenda kufanya uzinduzi wa kishindo Morogoro.
Naam.
Tunaondoka hapa Dar es Salaam kwa treni ya SGR mpaka Morogoro, tunakwenda kuishusha milima yote ya Uluguru. Morogoro inakuwa tambalale kwa balaa kubwa ambalo tunakwenda kulifanya pale Morogoro stendi ya zamani.
Bwana semaje, tutakutana manake mengi ni mengi ndani ya wekundu wa Msimbazi, na tutaendelea kuyachakata tu na kuyachagiza kitaswira zaidi.
Na shughuli yetu itakuwa ni majira ya saa 3 asubuhi, saa 4 hivi. Kwa hiyo tungependa mwandishi mmoja wa Crown Media hapo, kama mtanipa Nasibu, kama utanipa Juma Ayo, kama utakuwa wewe mwenyewe Paul Mkai, kama mtanipa yule dada Sara yule, yeyote yule akaripoti mubashara kutoka Morogoro.
Au pia tukupatie Jessica pia.
Nipe Jessica mashine hiyo nikazunguke nayo Morogoro.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.